Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, naamini kwamba upo salama salmini, lakini kama haupo sawa basi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa kwako. Kama ilivyo ada ni kwamba hapa tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto ambaye kwa hivi sasa ndiyo habari ya mjini kutokana na harakati zake za kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans, lakini Young Africans wenyewe wamekwisha kutoa msimamo wao, na hapa nipo tayari kukusogezea mtazamaji. Lakini kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwa kweli litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Nikirudi katika ripoti ambayo nimekuandalia hii leo ni kuhusiana na msimamo ambao Young Africans wamezidi kuendeleza katika sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye amekuwa akifika kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF mara kwa mara kwa ajili ya kuomba kusaidiwa mkataba wake uvunjwe, lakini maamuzi ya TFF ambayo yamekwisha kutolewa ni kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans, na mpaka hivi sasa kinachotakiwa ni yeye kuweza kurejea kambini ili waweze kumalizana na Young Africans na maisha yake ya soka yapate kuendelea katika klabu hiyo yenye makao yake makuu mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Young Africans na wenyewe pia ni kwamba mwanasheria wake mkuu Bwana Simon Patrick amekwisha kuweka wazi msimamo wa Young Africans mpaka hivi sasa kuwa Young bado anampenda sana Feisal Salum Abdallah, na uhalisia ni kwamba wanatambua mchango wake ndani ya klabu hiyo katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanachukua mataji mbalimbali ambayo wanakuwa wanashiriki, lakini vile vile wanathamini sana kipaji chake cha Feisal Salum Abdallah. Lakini msimamo wa klabu ni kuwa utaratibu ni lazima ufuatwe kama ambavyo aliufuata utaratibu wakati wa kusaini mkataba, hivyo hivyo ndo inabidi aendelee kufuata utaratibu huo wakati wa kuvunja mkataba. Kwa hiyo msimamo wa Yanga ni kwamba kama kuna klabu inamtaka Feisal Salum inabidi ijitokeze na uweze watafute namna ya kuweza kumalizana ili kijana apate kuendelea na maisha yake ya kawaida, au kama anataka kuvunja mkataba basi ni vyema karejea kambini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa anaendelea na taratibu za kuweza kuvunja mkataba baina yake na Young Africans na wala sio vinginevyo, kuliko kuendelea kukaa nje ya kambi na kuweza kuleta taharuki ambazo zinakuwa hazina msingi wowote ule. Young Africans ipo tayari kumwachia Feisal Salum Abdallah, lakini ni lazima utaratibu wa kisheria uweze kufuatwa kwa sababu mpira na wenyewe ni professional, ni professional kama zilivyo taaluma nyingine vile vile. Kwa hiyo sio swala tu kwamba mchezaji mwenyewe anajisikia kuondoka basi anaamua tu anaondoka moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi ningependa pia kukwambia mpaka Young Africans anakuja na msimamo huo, Feisal naye pia alikuwa na msimamo wake ambao anaamini kuwa yeye ni mchezaji anayehitaji kuchora ramani kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo yupo tayari kuweza kupambana mpaka tamati au mpaka tone la mwisho, na mimi hicho kitu ndo bado nakisubiri, kwa sababu kama issue imeshindikana TFF, manake Feisal Salum inabidi aende la upande wa shirikisho la soka barani Afrika kwenye kitengo chake ambacho kinahusika na masuala ya wachezaji, ni kama mahakama kwenye upande wa mpira CAS pale, na hapo ndipo mbivu na mbichi zitaweza kujulikana. Lakini mpaka hivi sasa Feitoto bado wanasheria wake kwa maana ya wanaomsimamia kwa upande wa sheria kama Bi Fatma Karume bado hawajaweza kutoa tamko lolote kama wanasonga mbele au wanafanyaje. Kwa hiyo tunachosubiria na mimi nitakusogezea hapa hapa kupitia Umela Media ni kwamba yeye binafsi anachukua uamuzi upi, anarudi Yanga, anakwenda CAS, anaacha kucheza mpira, anazira au inakuwaje? Yote utajua kupitia hapa hapa Umela Media. Kwa hiyo Feisal Salum Abdallah mpaka hivi sasa profile yake inasomeka kama ni mchezaji wa Da Young Africans na mkataba wake uko pale pale. Mtazamaji, unaweza kuniambia wewe unaonaje sakata hili ambalo linakuwa linaendelea kati ya Feisal Salum Abdallah? Kipi kifanyike ili na yeye aendelee kulinda kiwango chake kama mchezaji? Nijuze kupitia eneo la kutolea maoni, alafu mambo yote yatakuwa vizuri kabisa. Na kama bado hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, basi bonyeza hilo neno hivi sasa, na kwako litasomeka subscribe ili uwe unazipata habari nzuri nzuri kutoka the number one YouTube channel ambayo inakupa habari za ukweli na uhakika.